Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Hapa ndio kuna ukweli. Benny Hinn ni nani? Na ni wakina nani wanaabudu sanamu? Umejiuliza kitu kama hiyo? Tazama hii video alafu ujue tuko mahali patari kama Kenya.
Tomb. It's close by Amy's in Forest Lawn Cemetery. I've been there once already, and every so often I like to go and pay my respects because this great woman of God has touched my life. And the grave where she's buried is closed. They built walls around it. You can't get in without a key, and I'm one of the very few people who can get in. But I'll never forget when I saw Amy's tomb. It's incredibly dramatic. She was such a lady that her tomb has 7-foot angels bowing on each side of her tomb with a gold chain around it. As incredible as it is that someone would die with angels bowing on each side of her grave, I felt a terrific anointing when I was there. I hear this, I trembled when I visited Amy's tomb. I was shaking all over. God's power came all over me. The man with me and I were shaking. And Norman and I were trembling under the power of God. I said, dear God, I said, I feel the anointing. I began to
Hatimaye umeona ya kwamba Benny Hinn anaabudu sanamu. Benny Hinn ni mtu ya Illuminati. Benny Hinn anatafuta nguvu ya kudanganya ama kuchanganya katika kwenye makaburi waliokufa. Benny Hinn amekubali ya kwamba yeye anaenda kutafuta nguvu yale ambayo anatumia kuhubiri ya kwamba kwenye kaburi waafu. Ndugu yangu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyokuja ulimwengu kuokoa wale wenye dhambi. Umeyaona ya kwamba mahali Yesu alitembelea makaburi ili ajazwe na Roho Mtakatifu. Wale wafalme wote waliokuwa wanafanya miujiza, sijasikia habari zao waliokuwa wakitembelea katika kwenye makaburi wale waafu waliokufa. Tuko na Shadrach, Meshach, Abednego ambao walikuwa wana imani na Mungu wao, hawakutembelea kaburi ya mtu yoyote ambaye aliyekufa. Tumekuwa na Paulo na Sila pia, hatujaona wakati waliokuwa tia wa gerezani, hatukusikia habari zao ya kwamba walitembelea katika kaburi wale waliokufa ili wajazwe na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, fedhea, tunalazimishiwa kuabudu sanamu, tunalazimishiwa kuingilia katika kwenye dini ya kishaitani. Benny Hinn anaabudu sanamu. Benny Hinn ni hatari kwa salama katika nchi yetu ya Afrika. Na ni nani aliyeleta Benny Hinn hapa Kenya? Ujiulize swali kama hiyo. Ni nani aliyeleta Benny Hinn? Ni state. Ujiulize. Na wakina nani ambao ni washirika ya Benny Hinn waliomleta Benny Hinn hapa Kenya? Ndugu yangu, TB Joshua alikuwa maarufu sana kutoka Nigeria. Alipokufa tukamsikia habari yake ya kunajishi wanawake na kutia mimba na kutoa mimba pia. Hatari kwetu, hatari salama, hatari sahibi. Benny Hinn ni mwabudu sanamu na amekiri na amekubali ya kwamba Kenya kuna baadhi ya makanisa kubwa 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 Kenya ambao wanaabudu sanamu. Benny Hinn na Mackenzie sio tofauti. Benny Hinn na baadhi ya makanisa sio tofauti. Kuna baadhi ya makanisa ambayo imefunguliwa na kina Benny Hinn wako hapa Kenya ambao pia wanatembelea waliokufa kwenye kaburi, alafu wanajazwa na roho ya kuchanganya na kuibia Mkenya na kuingiza katika kwenye madhehebu yenye ya shetani. Tafakari, nani aliyeleta Benny Hinn? Na ni kwa nini walioleta Benny Hinn walikuwa wanatafuta waume? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kama ni mara ya kwanza, nipe support ya kusubscribe, like video na Mungu atakubariki. Asante.